Nini ndoa zina shida? Watu hawakuwa wavumilivu kwenye kutafutana usahihi, kwamba huu ni sahihi na sio sahihi. Walivyotamaniana tu, hawakuangalia kusudi la Mungu ndani yao. Walichoangalia, tunaweza tukaishi, tunaishi. Kuna wadada wameshajiweka kwenye kundi la koo peke yao kwa sababu tu ya kudanganywa na wanaume kwa sifa za ajabu, kwamba dada umeumbika vizuri, wewe shape iko vizuri, una mmomonyoko wa kutosha, tena sio ule mgumu, mwepesi. Mdada anajiona safi, mimi ni tofauti. Kwa hata akitembea na wenzake, yeye anajiona kama wa tofauti. Na kwa sababu sasa vijana wa hovyo, akitembea akisema pss, pss, wakigeuka watatu, unasema kusema ni huyu, anatajwa yeye, anajiona yeye ndio kichwa, yeye ndio kila kitu. Niamini mimi, wadada wote wazuri unaojuaga wewe, wazuri waliokuwa wanasifiwa kwamba dada wewe ni mzuri sana, hivi ninavyoongea wapo majumbani kwao, wamezeekea makwao au wamezeeka kwenye nyumba zao za kupanga. Alafu wale walioonekana ni wa kawaida, walioonekana hawana momonyoko, walioonekana sio wazuri, wapo wanalea watoto, wameshazaa wawili watatu, na ndoa zao zina amani na furaha tele. Kwa nini? Wao ndani hawakupeleka mambo ya momonyoko, walipeleka nini? Akili inayoweza kutuliza nini? Dhoruba ya mwanaume, kumsaidia mwanaume kutimiza nini? Project, malengo, mradi ambao Mungu ameweka kwa nani? Sio wote wameumbwa wakahubiri. Kuna wengine Mungu amewaleta duniani wakazae kizazi chenye nidhamu na adabu.
Amen.
Ndio mradi tu huo. Yaani ndio mradi tu huo. Kwamba wewe nenda duniani kazae mtoto ambaye atakuwa mpole, msikivu, mtiifu.
Amen.
Mama amemaliza, ni hilo tu. Mama hata hubiri, hata sadaka, yeye atakuja tu hapa atamwambia baba niko tayari, nimeoga na nanukia. Baba atakuja ta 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 ta. Miezi 6, miezi 9, watoto hawa hapa. Baada ya miaka 10, 20, 30, anatokea kijana mmoja hivi, mtumishi wa Mungu, mpole, hana habari na mtu. Ulikuwa ni mradi wa Mungu kwa yule dada. Kama asingekutana yule baba, angetuzalia tukunyema.
Amen.
Sio tukunyema bonge, yani bumbumbu.